Matokeo lenye utata, kamera za Zilizala Viwanjani zitakuwepo.
Absolutely huge. You like it?
Tunajitahidi kukuletea habari motomoto za spoti zinapochipuka. Uwe mchezaji mashuhuri au chipukizi, Zilizala Viwanjani itakupa fursa ya kujulikana ndani na nje ya ukumbi. Sisi sio wanahabari pekee, bali sisi pia ni wanaspoti. Kwa hivyo ungana nami kila siku saa 11 jioni katika makala ya Zilizala Viwanjani. Ni Jumatatu hadi Ijumaa. Mimi ni Hassan
Juma.
Na hii ni Zilizala Viwanjani, mahali ambapo wachezaji wanapokusanyika.
Mimi ni Hamza Yusuf nikiwa Garissa na hii ni KTN News.
Mwalimu ana jukumu kubwa hasa katika jamii, kwa sababu yeye ndiye ametwikwa jukumu hasa la mzazi wa pili. Na tunapotazama kwamba mzazi anampata mtoto anampa mwalimu. Sasa mwalimu ndiye kupitia tajriba na masomo alionao anamshika yule mwanafunzi, anamuelekeza hasa katika tuseme itikadi za jamii, anamuelekeza katika tabia zile ambazo zimekubalika, na pia anaendelea kumumudu wengine wetu, pengine mimi na wewe tuko vile tulivyo kwa sababu kuna kazi mwalimu alivyofanya.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji. Kuna shabiki wetu hapa namba 1, Jackson Alumasa. Anasema hujambo, unatosha urembo unao, na kutazama nikiwa Eastleigh Biafra. Shukran sana Alumasa kwa kutizama jukwaa la KTN. Karibu mtazamaji kwenye sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo hii leo tunajadili siri ya kuwa Miss Kenya ama Mr Kenya. Kuna kitu kama Mr Kenya.
Kuna Mr. Kenya.
Kuna Mr Kenya na nafasi ya wanaurembo hawa katika kuboresha maisha ya watu katika jamii.
Ni kweli.
Studioni ni Tony Shira ambaye ni msimamizi wa Malkia ama wanaurembo nchini Kenya.
Wa Kenya.
Miss Kenya, Mr Kenya nchini Kenya, ama ni warembo peke yake?
Pia Mr. Yeye, zote mbili ziko under Mr. and Miss Kenya Limited. So tuko na chapter ya wanaume, ni vile haijakuwa active, lakini hivi karibuni itaanza kujulikana.
Karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Nashukuru sana Zubeida.
Labda kwanza kabisa wewe pia ulikuwa mwanaurembo au ilikuwaje kwamba ukajipata katika shirika la Miss Kenya?
La Miss Kenya. Tuseme nimekuwa katika mambo ya arts kwa muda kuanzia mwaka wa 95 nikiwa theater, lakini niliingililia mambo ya urembo 99. Ndio wakati nilijiunga na Vera, tukaanzisha kilabu cha warembo cha Vera, na nikawa model mimi mwenyewe, nikashughulika kama model, kisha nikapandishwa cheo kwenye club nikakuwa chairman kidogo kwa ile research nilifanya ya modeling, nikafanywa trainer. Alafu wakati tulianzisha mambo ya Miss Tourism in 2001 nikakuwa choreographer. So nikawa na train na choreograph. So kuanzia mwaka wa 2001 hadi 2003 nilikuwa nikifanya kazi kwa Miss Tourism. Mwaka wa hapo katikati vitu mingi sana za urembo, Samantha's Bridal, Sherehe ya Africa, Miss and Miss Colleges hizi za universities. Kisha 2009 nikapewa nafasi kuorganize ama kutrain wale wa Miss World.
Nikafanya 2009, kisha tena nikafanya 2012 na 2013. Alafu after hapo ndio pia tukawa tumerejesha Miss Tourism ambayo ilikuwa imechukua muda kidogo. Tukairejesha, lakini baada ya kufanya counties kadhaa kama 34 hivi, nikawa nimeondoka kushughulikia sasa Miss Kenya. Ndio tulipatana na Dr. Nyamu tukakubaliana, tukawa sisi wawili ndio wakurugenzi wa Miss Kenya, yeye akiwa ni finance director na mimi ni production director.
Naam.
So
Na tunapozungumzia urembo, mtu kuwa mrembo zaidi, ina maana kwamba watu wengine si warembo, au ni nini ambacho kinajitokeza kwake ndiposa aamuliwe kuwa huyu ni Miss Kenya, huyu ni Miss World, huyu ni Miss Universe, huyu ni Miss Tourism? Ni mambo gani yanayoangaliwa ili mtu atajwe kuwa malkia?
Okay, mashindano ya urembo ni aina mingi na kila moja kuna swala ambayo inajihusu nayo. Kama sasa ukisikia Miss Tourism inajihusu sana sana na masuala ya utalii. Ukisikia Miss World inajihusu sana na masuala ya charity. Miss Earth inajihusu sana na masuala ya kutunza mazingira. Kwa hivyo tukiwa kwa Miss Kenya tulijihusu na mashindano tatu ulimwenguni. Ile ya Miss Earth ambayo msichana wetu aliondoka siku mbili zilizopita. Hivi sasa tunavyoongea yuko Vienna, Austria. Mashindano yao itakuwa tarehe 5 mwezi wa Disemba. Tukajihusu na Miss Grand International ambayo hushughulikia masuala ya conflict resolution, kwa sababu motto yao ni ya conflict free world. Hiyo inafuatia yale mambo ambayo tulishuhudia mwaka wa 2007, 2008. So tukafikiria ni muhimu kuwa na mrembo ambaye atawasilisha masuala ya conflict resolution kwa Wakenya. Hili hali kwanza tukizingatia kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi hivi karibuni. Alafu kisha tukachukua license ya Miss International. Masuala ya Miss International inahusu culture na mutual understanding, ni kuelewana kati baina ya watu, jamii na institutions. Kwa hivyo yule malkia ambaye tunamuongelelea leo aliweza kuteuliwa kama kwa sababu kwa wale ambao walijiingiza kwenye haya mashindano ya Miss Kenya tuliwaweka katika hizo sehemu tatu. Wale wana contest kwa Miss Earth, wengine kwa Miss International, wengine kwa Miss Grand International. Sasa yule akaibuka Eunice akaibuka mshindi katika Miss International, ndiposa akaondoka akaelekea kule Japan kwenye mashindano ya ulimwengu ya Miss International.
Naam. Na mnapochagua mtu kwamba huyu ndiye sura ya malkia, mnaangalia nini?
Swali mzuri. Kitambo ama pale awali ilikuwa tu ni kuangalia tu urembo tu, jinsi mtu anavyokaa, jinsi mtu anavyotabasamu, pengine yale macho yake, ngozi yake kama ni laini, yalikuwa vile kitambo. Lakini kwa vile wakati unazidi kusonga na jinsi watu wanavyoona sababu ya kuwa ama kutilia kipaumbele masuala ya urembo, waka attach causes ama purpose kwa urembo. Kwa hivyo ikazidi sura tu, ikazidi hata kimo, ikaenda hadi vile mtu anavyofikiria, vile mtu anavyoongea, vile mtu anavyojiwakilisha, vile mtu anatembea, maneno kama yale.
Kwa hivyo si sana masuala ya kimo chako ama sura yako,
Sio hayo tu, ni hayo umbo na mengine mengi.
umbo lako na mengine mengi. Naam. Ndio sababu nauliza, mtu ndio ujulikane, eti huyu sasa huyu anatosha mboga. Unaona awali huyu Saimo hapa alikuwa ananiambia sijatosha mboga.
Mwache sema.
Saimo unaelezwa hapa na Tony kutoka Buruburu, Zubeda anatosha. Naam, ndio kuna wale labda hawajiamini, wanajiangalia wanasema kwamba aha, hapa mimi sitaweza. Kuna wale wengi sana manyumbani mwetu wangetaka sana kushiriki mambo kama haya, lakini wanakuwa kwamba wanajiogopa, hawajui, hawajiamini. Ni kitu gani ambacho labda unaweza kuwashauri ama ni kitu gani ambacho Ungetaka kuwaeleza?
Mwanzo ukiwa unajua, ukiwa mrembo huwa kwa kawaida hata majirani wanakuambia, wale wengine mnaoenda nao shuleni ama kanisani ama popote pale wanakuambia. Hata ukitembea sana huko hata mashinani utasikia wengine wakisema huyu ndio Miss hiyo village. Kwa hivyo tayari urembo ni kitu ambayo inaonekana hata kwa kuangalia tu.
Naam.
Lakini kwa wale ambao wangependa kushiriki kwenye mashindano ya kama Miss Kenya, kwa kawaida huwa tunaitana auditions, na pale ndio wakati hata yule ako na uoga, yule amezoea ama yule ni mara ya kwanza, waje tu pale, wote wanatoshana. Tutawapiga msasa, tutawapima kimo tuone kama ni kulingana vile tunahitaji. Kwa sababu tuseme hawezi weka pengine tuseme plus size model kushindana na petite model. Kwa hivyo kuna ile standard ambayo tungependa sana kuona wote wanatoshana. Kisha pia tunafikiria pia kama unachagua mtu ambaye atashinda Kenya aende kuwakilisha Kenya kwenye nchi nyingine, wale wengine atapatana nao, je, wanatoshana vipi?
Naam.
So lazima pia tuangalie masuala kama yale. Kwa hivyo muhimu sana ni mtu kujiamini na kujitokeza wakati tunaitana auditions. Kila mtu anapewa nafasi inayotosha ajiwakilishe.
Naam.
Pale mwanzo huwa si vile unajua, ni kama unaonekana ni kama kwamba unatosha, so ile potential.
Naam. Naam, umetaja swala muhimu sana kwa sababu wengi wanaamini kuwa ndio ukuwe model ni lazima uwe mdogo, mwembamba. Wengi wao wanajinyima. Je, ni vizuri mtu kujinyima ndio uwe mwembamba ndio uweze kushiriki mambo kama haya?
Swali nzuri, ziko tofauti.
Lakini umetaja pia ukasema kwamba naam.
Mwanzo tuseme modeling, sijui niite miundo modeling, kuna aina nne, ama vimo ama kimwili kuna aina nne kwa ladies. Kuna petite ambao ni wale wadogo, na tuseme mashindano kama ya Miss Earth inakubalia wale petite hasa kuanzia futi 5 na inchi 6 kupanda. Miss Earth inakubalia wale. So wasichana wale ambao ni wako size ndogo wanaweza ingia kwenye yale mashindano. Yale mashindano mengine kwa wingi yanaanzia futi 5 inchi 7 kwa urefu kuendelea. So lakini kwenye industry sio urembo tu ya pageants ama mashindano ya pageants. Kuna biashara ya urembo katika televisheni kwa advertise. Kuna mashindano, kuna biashara ya urembo katika print, kwenye billboards, kwenye product labels. Kuna biashara ya urembo katika hostessing, ushers, brand ambassadors ama hostesses ama promotion people. Kuna biashara ya urembo katika spokes modeling na pia kwenye nimesema TV, nikasema kwenye print, nikasema kwenye spokes, na sasa kwenye fashion, sasa ile runway
Oh, kwa hivyo mtu anaweza kuwa mrembo, malkia wa kitu fulani, si lazima iwe ni
wa kitu fulani. Si lazima uwe utaenda kwenye mashindano kama pageant.
na
Kwa hivyo mtu akiwa ana tamaa, in fact wacha tuseme tu ukweli, mashindano ya urembo ni barabara ya kuingia kwenye biashara ya urembo.
Naam.
Hata hawa tuseme kama sasa huyu Malkia wa Afrika Eunice, yeye sasa ni spokes model, na anasimamia, akija atawaelezea yale ambayo anatarajia kufanya katika miezi 10 ama hivi inayokuja.
Naam, kuna swali hapa ambalo limeingia, umetajia, lakini anauliza huyu ni Margaret Wamboi kutoka Kiambu. Swali langu ni nomination huwa open kwa watu wote, wapi na lini?
Haya, huu mwaka tulifanya auditions pale Bomas of Kenya na nyingine tukafanya pale Treehouse. Kwa hivyo muhimu ni watu kufuata kwenye page. Kama uko na nia ya kushiriki katika Miss Kenya, uangalie kwenye mtandao wa Facebook utaona The Miss Kenya. Ukiwa pale utafuata yale ambayo tunafanya na utajua wakati tutaitana auditions za mwaka ujao.
Na ni lazima wawe hapa Nairobi ama mnaweza kuwafikia kule katika county?
Tunaweza kuwafikia hadi kwenye kaunti yoyote.
Muhimu si upeana nafasi ya kutosha kwa mtu kujitayarisha ili aweze kuhudhuria zile auditions.
Naam, kuna mmoja hapa ameuliza swali ambalo mimi mwenyewe siwezi nikalipatia jibu. Wewe nadhani utajaribu. Je, urembo wa mtu unaweza kupotea?
Urembo wa mtu unaweza kupotea. Tuseme kwa kama vile nilivyotaja, siku hizi sio zaidi sana vile unavyokaa kwa kuangaliwa. Kuna masuala ya tabia yako, kuna masuala ya zile vile vipodozi mtu anatumia. Ukitumia vipodozi mbaya viharibu ngozi yako, urembo umepotea. Ukiwa na tabia mbaya, mtu atashindwa kuona urembo wako.
Naam.
Kwa hivyo kuna masuala ambayo lazima tuangalie.
Labda kuambatanisha na swali ambalo limeulizwa hapa na mtazamaji huyu, kuna wale ambao wanaingia katika mashindano kama haya, mtu anapoibuka mshindi inakuwa sasa ule useleb, ule umaarufu umemwingia kwenye kichwa, anajisahau, anaanza labda kujihusisha na mambo ambayo si mazuri.
Umeingia kwa kichwa.
Je, kama wasimamizi wao huwa mnawaelekeza vipi? Mnawafuatilia, mnahakikisha kwamba wanakuwa na nidhamu, wanajiheshimu na vitu kama hivyo, au mnawaacha tu ukishinda ndio hivyo?
Ningependa kusema hayo ni kweli yamekuwa yakitendeka kwa muda, lakini sana sana ni kwa sababu hakujakuwa na njia za kufuatilia wahusika. Lakini yale ambayo tulianzisha na Miss Kenya, na ningependa kusema nia yangu katika Miss Kenya na katika kuhusika kwenye haya mashindano mengine ambayo nimekuwa nikihusika nayo zaidi inatoka kwenye ile interest niko nayo kwa hii industry, na ndio ndiposa nikaanzisha mtandao wa Kenya Modeling Fraternity ili kusaidia Wakenya kuelewa haya maneno kwa undani. Tayari Miss Kenya wahusika tuliokuwa nao last year hadi sasa huwa tunaongea nao. Hivi juzi wengine wao walikuwa kwenye airport kumkaribisha yule ambaye ameshinda huu mwaka. Wale wa huu mwaka tuko nao kwenye kikundi ambacho tunakuwa tukiongeleshana kila wakati ili tukae nao tukiwajenga. Zaidi ni kwamba yale ambayo nimeshuhudia mwaka uliopita nilienda Philippines, nikaona kwenye ulimwengu wale ambao wanahusika kwenye haya mashindano zaidi kutoka nchi zingine ni wale tayari wako na experience ya miaka kadhaa.
Naam.
So hapa Kenya pia tumeanza sasa kuelekea kwenye hiyo direction.
Naam. Na kuna swali lingine bado tukiwa tungalipo hapo, kuna dhana ambayo inazingira sana wana urembo, si nchini Kenya tu bali ulimwengu mzima.
Ulimwengu mzima.
Sijui utatuambia ukweli wa mambo uko wapi, kwamba unapotaka kuwa kuchaguliwa labda kwenda kushiriki mashindano ya nje, lazima mbosi akikwambia hivi ukubali kwanza, kisha atakuweka kwenye ile list. Ukikubali mambo ambayo anakuambia unakuwa unapewa nafasi za kwanza.
Unapewa nafasi.
Je, wana urembo ni kweli ni lazima wajihusishe kimapenzi na wakubwa wao ili wachaguliwe?
Ningelipenda kuuliza swali wakati ninapojibu hilo. Miss Tourism, mkurugenzi mkuu ama national director wa Miss Tourism ni mama yule wa Vera. Mkurugenzi mkuu wa Miss World ni mama yule wa Ashley. Sioni hayo yakija, sioni wakati msichana atajihusu kimapenzi na mama kama yule. Ningelipenda kusema hiyo ni notion. Na zaidi sana wale ambao hawajahusika ndio huwaga wana uvumi kama ule, ama wale ambao wanashindwa ama wanateleza kwenye njia ili waweze kukubalika kwenye wametoka, wanasingizia maneno kama yale.
Naam. Naam.
Sidhani ni ya ukweli.
Tupate haya maswali utayajibu, sijui kama ni kusomea yote alafu kisha uyajibu kwa pamoja. Mag kutoka Kiambu anauliza kuna miaka, viwango vya umri ambao mtu anapaswa kuwa amefikia umri fulani ili aweze kushiriki. Na mwingine hapa anasema niulizie huyo somo wangu swali la elimu nalo. Huyu ni Anthony Di Maria kutoka Dandora. Mizani inayotumika kwa urembo ni aina gani jamini? Hajatupatia jina lake. Na mwingine hapa anasema Zubeda, hakika mwanamke ni tabia, urembo ni baadaye. Huyu ni Sharif kutoka mtaani Eastleigh.
Na mwingine hapa anasema nadhani urembo unazingatia sura, uzani, urefu na hata masomo. Hajatupatia jina lake.
Nieleze ukweli.
Na Geoffrey Wanda Sungura anatizama akiwa mtaani Embakasi, anasema hey, wewe unatosha mrembo. Shukran sana kwa kutizama jukwaa, na labda ujibu hayo kwanza. Miaka kwanza.
Kuna miaka ambayo inahitajika. Wakati unaenda kuwakilisha nchi yako kwenye mashindano kama haya ya Miss International, unatarajiwa uwe umehitimu miaka 18.
Naam.
Ukipita miaka 24 tena pale sasa unaanza kuwa ukiondoka kwenye mtandao. Zaidi sana kufika ama kuanzia miaka 18 kwa sababu kuna yale mambo ambayo unahitaji kutia sahihi, na ikiwa hujafikisha miaka 18 hauna right ya kutia sahihi mkataba wowote.
Naam.
So ndio maana hapo kunakuwa na cut off. Ingawa kuna mashindano mengine ya teens ambayo mtu anaweza anza, lakini yale ambayo huwa mtu anasimamiwa na mzazi samahani, na mzazi ama guardian ambaye ndiye anakusimamia, na hata ukienda kwenye mashindano yale ni lazima uondoke kwenye nchi yako ukiwa na yule mzazi. Naam.
Na mmetuliza hadi miaka 24.
Hadi miaka 24.
Hakuna mashindano mengine ambayo yanaweza kuwaruhusu labda wazazi wakina nani hawa?
Yamo. Ukikumbuka vizuri, mwaka wa 2006 tulileta mashindano ya Mrs Kenya, na pale qualification ilikuwa tu uwe umeolewa, ulifanya harusi na unaonyesha cheti chako cha harusi, unakubaliwa kuhusika.
Naam.
Kuna Mrs Universe pia, unakumbuka yule Esther yule wa Kuna Dawa aliwakilisha nchi ya Kenya kwenye hayo mashindano. Kwa hivyo mashindano ni mengi, ni mengi.
Naam. Na huyu anasema yeye ni somo wako Anthony, na wewe pia ni Tony.
Somo wangu yule.
Anauliza mambo ya viwango vya elimu.
Viwango vya elimu sio sana, havitiliwi sana maanani, ingawaje kulingana na challenges ama changamoto ambazo zinaletwa na kuhusika. Ukienda kule nje upate wale wengine ambao wanahusika ni watu wamesoma vizuri zaidi sana, utapata maybe morale yako inashuka. Kwa hivyo kwa sababu tunaenda kwenye mashindano, sisi pia tunaangalia wale wengine kutoka nchi zingine, elimu yao imefikia level gani, ili tuweze pia kuleta wetu.
Naam. Naam.
Kwa Miss Kenya hatujasema, lakini nakumbuka kwenye Miss Tourism tukisema ni kuanzia C, 2001 tulikuwa tunasema ni kuanzia C+ kuendelea.
Naam. Peter Mutema Kamau anauliza serikali ina mikakati ipi hasa kuhakikisha warembo wamejikimu kimaisha, ama ni kama vile tuliona timu ya taifa? Kuna wengi wanakuwa maarufu, wanapata jina kubwa, lakini maisha yao yako hakuna kitu cha kujivunia.
Hawana kitu ya kuonesha.
Mnahakikisha vipi, ni mikakati ipi ambayo imewekwa kuhakikisha wanajikimu kimaisha?
Kwa kweli kusema hivi sasa ile ambayo tunafanya ni kulobi. Ningependa kusema hivi sasa kwa mara ya kwanza, ninajaribu kuangalia mikakati ambayo iliyotiwa na nchi ya Marekani kwa wana actors na watu wa redio ambao ndio ile model ambayo tunachukua, tunajaribu kuiweka pamoja ili tupeleke kwenye parliament ipitishwe kama bill ili tuweze kuregulate mambo ya industry.
Naam.
Hivyo tutapata warembo wakipata ajira na wale watu wako na talanta wakiweza kupata pesa kutoka kwa ile talanta. Kwa hivyo ningesema serikali kwa hivi sasa haijatilia sana maanani maneno ya urembo kama vile jinsi ilivyotilia sana mambo ya kama riadha. Hii pia ni talanta kama acting, kama riadha, kama soka, na hii ndio njia kubwa ya wasichana ya kujiexpress.
Naam. Maswali ni mengi hapa. AC kutoka Kite, nadhani anamaanisha Kitengela, anauliza na rangi je?
Rangi haitiliwi maanani. Yule ambaye anayetaka aje akiwa mweusi, akiwa mweupe. Hivi sasa kesho utamuona ukiangalia kwenye mtandao wangu wa Tony Chira utaona Miss South Sudan, Miss World South Sudan akielekea kule Sanya China.
Tititi, lakini ana represent nchi yake.
Naam. Naam.
Na ikikumbukwa mwaka uliopita na ule mwingine, Atong Dimach ambaye alikuwa ni mwakilishi wa South Sudan ni mweusi vile vile na alikuwa model of the world na akakuwa top 5 kwenye Miss World.
Naam. Na umetajataja riadha, kabumbu, nikakumbuka kwamba kuna wakati mwingi ambapo tunahadaiwa. Mtu amekuwa miaka 18 tangu alipozaliwa. Miaka 18 haibadiliki. Wakati ambapo mnaangalia masuala ya miaka, mnahakikisha vipi kwamba wale wanaoleta pale hawaleti stakabadhi gushi ama hawazungumzi uongo, kwa sababu hayo yanafanyika sana?
Haibadiliki.
Mnaweka mikakati gani ambayo inadhibiti hali katika maonyesho haya?
Haya. Kwetu kwa mashindano ya Miss Kenya, wakati unakuja kuregister, unakuja ukiwa umebeba kitambulisho na unaleta pia photocopy ya kile kitambulisho na pia cheti cha elimu. Hivyo viwili ndivyo tunatumia. Tujafika mahali ambayo tumekanganywa na mtu kufikiria pengine huyu anadanganyana miaka. Hatujafikia mahali kama pale, lakini nadhani kati ya miaka 18 kuenda hadi miaka 24 kuna nafasi ya kutosha kwa kupata watu wanaotosha kufika.
Sikiza hii. Mie ni Anderson Lekesike kutoka Samburu County hapa Maralal. Hilo jina umtatiza eh? Maralal.
Sitalisema mimi.
Hebu sema Maralal.
Sitalisema mimi, huko huko umesema.
Anasema mimi ni mwanaume mrembo sana mpaka watu wananiita kijana mrembo. Je, naweza kujiunga na mashindano ya urembo?
Anaweza jiunga na mashindano ya urembo. Kwanza hivi sasa, kwa maana amesema Maralal ni watu wa pastoralist. Kuna kikundi kinaitwa Eco Manyata. Nitakuwa niki launch agency ya kushughulikia models kutoka kwa pastoralist communities across Africa. Inaitwa Eco Manyata Africa. Kwa hivyo ningelipenda akae karibu sana na mimi wakati tunaanza hiyo agency ya warembo, awe yuko pale, kwa sababu wale tunataka kuwaweka pamoja na kufanya value addition kwa maisha ya watu wanaoishi kwenye Manyata. Kwa hivyo anaweza
Naona wanaume sasa wameamka.
waje tu.
Kuna mwingine hapa Robinson kutoka Kisumu anasema kwa Mr. Kenya tumesahaulika.
Twaja.
Nini inaendelea? Mr. Kenya imefanyika nini? Tunasikia tu Miss, Miss, Miss Kenya.
Yaliyotendeka ni kwamba kwa miaka ya mwanzo wa karne hii kulikuwa na Mr. Kenya na Miss Kenya, lakini ikawa nafasi za kazi zilikuwa zinatolewa zaidi kwa Miss Kenya. Ikawa mwanamume Mr. Kenya jioni akiwa pale akifanya lolote. Lakini hivi sasa tulipoanza Miss Kenya ya hii mwaka, kuna concept tuliintroduce ya the Kenyan gentleman. Yule ni yule jamaa ambaye tulimchagua ambaye atakuwa akisimamia Miss Kenya, kutembea na yeye kumtia motisha katika masuala ya kufanya kazi ama kureign kwa huo mwaka. Kwa hivyo tunarudi, na hata akiangalia kwenye mtandao ataona wanaume wameanza kuhusika sana kwenye fashion.
Naam.
Kwa hivyo tunarudi.
Naam.
Mwaka ujao ataona mengi yakitendeka.
Kwa hivyo masharti ya wanaume na wanawake ni sawa, ama masharti ya wanaume wanaotoka kujiunga na urembo ni yepi?
Minimum entry ya wanaume inakuwa ni iko juu kidogo.
Naam.
Wacha niwaelezee wengine kwamba mimi height yangu niko 5'8". Nikikaribia sana 5'9", lakini sijafika 5'9". 5'9" ndio minimum entry ya wanaume.
Naam.
Kama vile ya wasichana ni 5'7", ya wanaume minimum ni 5'9". Mimi nilipoanza kuingilia kwenye mambo ya urembo, nilipojipata sijafikia 5'9" ambayo ndio minimum, nilikubali kuretire.
Naam.
Lakini nikasema sitaondoka kwenye industry, nitaielewa vizuri, wale ambao wana ile height sikuwa nayo watapitia kwenye njia yangu.
Na ni lazima waende gym, waunge muscles nini.
Swali mzuri. Kuna aina tatu ya wanaume, ya mili ya wanaume. Kuna trim type, kama mimi ni trim type. Kuna athletic type ambaye ame unga kidogo, na kuna bodybuilding type au masculine type.
Hao ni wale sasa mabouncer bouncer hivi.
Mm.
Athletic na trim type wanahusika kwenye fashion, bodybuilding wanahusika kwenye show ya mwili sasa.
Mm. Naam. Naam.
So si lazima, sio kila mtu ni lazima awe amejenga muscles ndio aweze kuhusika.
Mm. Naam. Mwingine hapa anasema Geoffrey Oanda anasema anaomba tumwambie majina yote ya mrembo huyu. Anaitwa Eunice
Atieno Onyango
Atieno Onyango.
akipenda kama
Lakeside huko sijui warembo wote wanatoka kule Lakeside.
hebu nifufue hapa kwa mara ya kwanza.
Mm.
Katika mashindano yote ya Kenya ambayo nimeshuhudia kuanzia mwaka wa 2000, wengi sana ambao wanafanya vizuri, ambao wanatia fora vizuri zaidi, wanatoka pande ya Lakeside, hasa Siaya County.
Mm. Mm.
Huyu Eunice ametoka Siaya pia, na ni jambo ambalo nilikuwa nasema wenye pengine gavana wa county ya Siaya angetilia maanani kuangalia ndio ajue ni nini ambayo iko Siaya inapea wasichana wa Siaya zile nafasi, kwa sababu ni wengi warembo ambao wanatia fora.
Mm. Mm. Naam. Naam. Katika kumalizia malizia, naona mgeni wetu hajafika. Amekwama hapa nje, msongamano huu wa Mombasa Road sijui tutaufanya nini. Kidero sijui atafanya nini. Amekwama mahala hapa tu nje ya kampuni masaa mawili.
Yahitajika afanye masaa mawili.
Lakini sawa. Robinson, jameni, anauliza kama unaweza kumpatia kazi ya kutembea tu na huyu mrembo.
Aje tuongee ndio tujue kama anatosha. Ikiwa tunaweza kumwamini na tujue ataweza kupeleka msichana wetu kwenye that next level, tutajua.
Na Naam. Ningependa kuwa model, nitasaidika vipi? Kuna kampuni naweza jiunga naye? Huyu ni Isaac kutoka Narok. Labda kwa kumalizia utueleze mnapatikana vipi, mnapatikana wapi, labda kuna nambari za simu kwa wale ambao wanataka kuwa models ama vitu kama hivyo.
Wacha nianze kwa nambari ya simu ili kama mtu yuko mahali popote alipo, 0725 216 575.
Mm. Mm.
Acha nirudie, 0725 216 575.
Kwa kizungu sasa? Mm. Naam.
Hiyo ni namba yangu.
Naam.
Jina ni Tony Chirah. Ukipenda Tonychirah, kuna H pale mwisho.
Na utapokea wakipiga.
Yeyote akipiga, ikiwa sitapokea tuma ujumbe, nitamjibu ama nitampigia simu.
Mm. Naam. Naam.
Kama unataka kutumia WhatsApp, tuma WhatsApp.
Mm.
Naona tayari watu washaanza kujaribu, ndio hiyo.
Naam. Ndio hivyo.
Poleni, sitachukua namba kwa sasa, niko kwenye studio.
Hawezi kushika sana kwa sababu tupo kwenye studio. Naam, kando na simu kuna mko kwenye mitandao?
Kando kwenye mtandao ndio tuko misskenyapageant.com, kama mtu anataka.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye Facebook anaweza angalia The Miss Kenya.
Mm.
Akiangalia The Miss Kenya atatupata pale.
Naam.
Na ukitembelea ofisi yetu niko pale Victoria House opposite Wazima Moto, Victoria House, Tom Mboya Street, third floor 301.
Mm. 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 Naam. Kwa hivyo utatoa usaidizi wote kwa wote ambao wanataka kujiunga na kuwa warembo.
Kuwa warembo yote
Sijui utatuletea hawa warembo wetu lini sasa. Sijui nitamwambia afike hapa saa 8 kwa sababu msongamano huu sijui tutaufanya nini.
nafikiri itabidi tufanye hivyo, lakini nanuia kufanya yale.
Lakini utawaleta. Naam. Shukrani sana Tony Chirah kwa kufika katika studio zetu.
Asante sana, nashukuru.
Wasalimia warembo na muendelee na kazi nzuri mnaoifanya. Nimeambiwa hapa nije nijaribu.
Asante.
Nitakuja kujaribu Nitakuja kujaribu nione kama anaweza kuwa mwana, lakini miaka imepita.
Njoo jaribu. Miaka ipiti. Wajua televisheni haiangalii miaka, billboard haiangalii miaka.
Miaka imepita. Naam, oh, hayo ni tofauti. Naweza kuwa labda natangaza naonyesha hii glesi kwenye billboard.
Kwenye billboard.
Shukran sana. Keep up na kazi nzuri mnayoifanya.
Asante sana.
Shukran sana mtazamaji kwa kutizama jukwaa la KTN, kwa kufanikisha kipindi cha leo. Natumai kwamba umejifunza mawili matatu kuhusiana na mada yetu ya leo. Samahani sana mgeni wetu hajaweza kuingia studioni kwa sababu amekwama kidogo hapa kwenye barabara ya Mombasa Road ambapo jam kidogo ni mbaya. Tutamleta wakati mwingine. Samahani sana. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mwelekezi wangu Bramwell, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo, wanahabari wenzangu na kila mmoja, na wewe pia kwa kutizama, kwa kuchagua jukwaa la KTN. Nimekuwa wako Zubeida Koome na kutakia wikendi murwa na kutakia usiku mwema. Tukutane tena hapo siku ya Jumatatu, Mungu akitujalia. Uwe na usiku mwema, lakini la muhimu zaidi, jiamini. Kwa.
Heri.